Nzuri. Wachezaji wote wako na afya njema kwa mujibu wa daktari mpaka kufikia leo. Hali ya wachezaji iko vizuri kabisa, wanapokea maelekezo kwa kiasi kizuri na determination kwa ajili ya mechi yetu iko vizuri. Ni mechi ambayo ni mechi ya fainali kwetu, mechi ambayo ili tuweze kuendelea mbele lazima tushinde. Tayari tumecheza mchezo wa awali na tumeshinda. Kwa hiyo ni mchezo wa kumalizia raundi yetu ya kwanza, tuingie kwenye raundi ya pili ya mashindano. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Tunaamini Waganda wametusoma, tumewasoma, lakini wanakwenda kujizatiti kuhakikisha kwamba wanaweza kurudi na kubadilisha matokeo. Kwa hiyo ni mechi ngumu, mechi ambayo cha kwanza lazima tuka defend ushindi ambao tumekuwa nao, lakini cha pili kutafuta ushindi ambao utatuhakikishia safari ya kuelekea mashindano ya kombe la dunia, kwa maana kwamba kwenda kucheza katika mechi ya mwisho kabisa ya kutafuta nafasi za kucheza kombe la dunia kwa wasichana chini ya miaka 17.
Mwalimu, tunafahamu Uganda kama unavyosema ni mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mgumu huo. Pengine umezungumza nini na wachezaji wako kuelekea katika mchezo huo?
Kikubwa ni kuendelea kuwajenga kisaikolojia kwamba inawezekana, inawezekana kwa sababu tumeshafanya mara kadhaa. Tumecheza nao Waganda kwenye mashindano ya CECAFA chini ya miaka 17 tukatoka sare na tumekuja kuwafunga hapa. Kwa hiyo hata wakiwa kwao bado tumeweza kucheza nao na kupata matokeo ambayo tumehitaji kuyapata. Kwa hiyo inawezekana, lakini mpira si mchezo wa historia, ni mchezo wa uwezo. Kwa hiyo tukiwa na uwezo mzuri tutawafunga popote ambapo tutacheza nao, lakini tukifanya makosa katika uwezo ambao tuko nao sisi, maana yake ni kwamba na wao wanapata matokeo. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, lakini njia ngumu ndio inayopitwa. Tunajipambana kabisa kuhakikisha kwamba tunashinda huu mchezo na kusonga mbele.